Msingi wa no reforms no election au ni mademu wa CCM. Sasa nyie mnasema hivi, niwasikia na Arusha tumewaonya na Moshi, tutaenda kuwasikiliza. Mkienda kuwasikiliza bodaboda mkapewa pesa mkaweka bendera zao mkaandamana, inachukuliwa picha. Ikichukuliwa picha, ile picha itachukuliwa kwenye magazeti ambayo yote yameshanunuliwa, yataenda kwenye TV, mtawatafutia kitu kinaitwa uhalali, na mkiwatafutia uhalali wataendelea kutumia pesa nyingi kuonga. Wataingia kwenye uchaguzi na hicho chama na watajitetea kwamba hata hicho chama cha Chadema ambacho mnasema kimedhulumiwa na kina haki kubwa ya msingi katika nchi hii hakina watu tena. Na tulivyosikia watu wanahama, tukasema mbona kelele kwenye magazeti ni kubwa kuliko uhalisia. Makamu wetu mwenyekiti akaita kamati kuu, tukakuja kugundua katika wajumbe wa mkutano mkuu 1000 karibu na 40 walioenda CHAUMMA ni 20. Wajumbe wa kamati kuu wako 20 ngapi? Wako 40. Alienda CHAUMMA ni mmoja. Wajumbe wa baraza kuu wako 1400 karibu na 50 80, wameenda 25 si 30. Tukasema hizi kelele zinatoka wapi? Unaona TV Chadema yapasuka, alafu ukiangalia imepasukaje? Eti kaondoka Basil Lema. Lile ni tatizo, limeondoka Chadema, sio mtu. Tatizo kubwa limeondoka Chadema. Kama mkoa wa Kilimanjaro mnapaswa kufanya kitu cha maana ni kutoa sadaka. Hakuna mtu yule ni ndugu yangu kule kijijini Ndonga. Ni tatizo kirusi. Mwijini peoples. Kwa hiyo hawa wanaondoka wanasema oh, hii Chadema haingii kwenye nini? Chadema haingii kwenye uchaguzi, inaua ndoto zetu. Ndoto ya Chadema sio kuwa baba yako kuwa mbunge. Ndoto ya Chadema sio Lissu kuwa rais. Ndoto ya Chadema ni haki, uhuru, ustawi na utu kwa kila mtu katika taifa hili. Hiyo ndio misingi. Nyie mmekuja hapa kutusikiliza, mnataka kuwa wabunge. Chama chochote cha siasa cha mageuzi, kitu cha kwanza kinachopigania kabla ya kuingia madarakani ni kitu kinachoitwa mindset transformation, mabadiliko ya fikra, kwa sababu kinachotutesa sasa ni tunaongozwa na watu wapumbavu wasiokuwa na fikra sahihi. Kwa kazi yetu tunapokuwa majukwani sio tu kusema tupeni kura, ni pamoja na kuelimisha mambo mengine ya msingi ili tuwe na jumuiya ya ustawi bora wa fikra katika kujenga taifa letu. Kwa kazi yetu ya kwanza ya chama sio tu kuwa wabunge, sio tu kushika madaraka, ni kwanza kuweza kubadilisha jinsi watu wanafikiri na kupata ustawi wa watu wote. Tukichelewa kufikia madaraka,